Ya watu kuuawa ovyo. Hata mjumbe ameuawa juzi juzi, twawapa pole watu wake. Kila watoto wetu wameuawa na sio mara moja, mara kadhaa. 2023 tukifanya demonstration ya Azimio, watu walifariki zaidi ya 70 na kwenda juu. Mwaka uliopita katika protest za Gen Z, watoto wetu wameuliwa bila sababu, na sasa tumegundua walikuwa wakiuliwa kimakusudi, sio bahati mbaya. Na huyu William Ruto anaenda kushika wale majournalist wamehusika na hiyo sinema, badala ya kushika wale maofisa wameonekana wakiaim na kushoot watu bila sababu yoyote. Tukitaka kuondoa hiyo shida Kenya, lazima tuungane. We must unite to liberate. We must unite to liberate. Nikisema unite, mnajibu liberate. Unite, unite. Kwa Kiswahili, ungana, komboa. Ungana, ungana, tujikomboe kama Wakenya. Na tunajikomboa ndivyo tuwe na serikali inasimama kwa msimamo wa kisheria, inafuatilia sheria, inalinda haki za kila Mkenya bila kubagua. Sisi tunasema ya kwamba safari hii unity of purpose in order to remove the pain from Kenyans. Nataka kushukuru ndugu yangu His Excellency Rigathi Gachagua na Mama Dorcas na nyumba yao kwa ukarimu wao. Tukasema tutakuja tukiwa wengi, wakasema kujeni. Na sasa nimeona hata kijiji yote ya Wamunyoro, Mount Kenya yote na Kenya yote iliingia hapa leo. Mimi nawashukuru, nashukuru hawa ndugu zangu. Wakati niliwaambia kujeni twende tukatembelee ndugu yetu kule Wamunyoro, hakuna alikataa. Fred Matiang'i ametoka Kisii leo akiwa na shughuli zingine na amejikaza na ameweza kufika hapa. Asanteni sana. Tunataka kuhakikishia Wakenya, mkituona hapa tuko na nia ya kuungana na kukaa kama kitu moja mpaka uchaguzi uje na Kenya ipate mwamko mpya. Ni kweli wengi wetu tumetangaza kila mtu angependa kuwa rais, hata mimi nilitangaza hivyo. Lakini zote tunajua na mimi najua Kenya ni kubwa kuliko. Ni afadhali ndoto zetu zizimwe na Kenya iweze kufanya nini? Kuendelea mbele. Twaweza kuwa watu wanajichukia na wanachukia nchi yao tukiwacha huyu mtu ametaabisha Kenya yetu, anaitwa Kasongo Kaongo, aendelee. Lazima tuungane tuweze kumtoa. Umesikia Kalonzo na Eugene wakisema juu ya tume ya uchaguzi. William Ruto ni mtu ambaye anaamini udanganyifu na njia za bandia. Tunajua mipango yake, anapanga wizi wa kura, lakini hatutamruhusu. Tukiungana kama Wakenya, kura ziwe kama mafuriko. Atajaribu, lakini hatafanya nini? Mko tayari Wakenya? Najua mnatuambia ati viongozi ni wale wale, msitu ni ule ule na nyani ni zile. Mimi nataka kuwaambia ni kweli hiyo, lakini wananchi ni wale wale. Au wananchi wamefika kutoka nchi jirani? Wananchi ni wale wale, viongozi ni wale wale. Sote tumekosea, tukae chini tuone ni wapi tulikosea, turekebishe. Sababu hata mpigaji kura amepigia kura watu wako na dosari, akijua ni watu wako na dosari, lakini akifikiria kesho watabadilika. Safari hii tutasikilizana, tutazungumza, ndivyo tusifanye makosa mara ya pili. Tumekubaliana?
Nawaomba, huyu Kasongo hatosheki na umwagikaji wa damu na uporaji. Ameendelea kupora ardhi na kufurusha wenyewe. Kule Ndabibi hapa Naivasha amechukua shamba la wanyonge. Mambo iko kotini, shamba inalindwa na GSU. Wananchi wanapigwa na kuvunjavunjwa. Kule Kilgoris amevamia kuua watu wakijaribu kuwapokonya shamba lao. Na bado sikule Mavoko ilifanyika. Land grabbing inafanyika kila sehemu ya Kenya, Nairobi, Mombasa, huko Kilgoris, Rift Valley, kila mahali. Mimi nawaomba, mkitaka tumalize unyanyasaji wa haki za Wanakenya, tuungane sote, viongozi na wananchi, tuweke Kasongo Kaongo nje. Kenya yote tuungane, na ndivyo kwa sauti moja tuweze kusema enough is enough. Tunataka mwamko mpya. Mimi nataka kuomba radhi, nikiangalia pande hii naona aspirants wa chama ya PLP wengine wamesimama. Simameni tu mfunge mikono. Pande hii iko wengine, iko wengi, lakini leo tulizima. Najua mko hapa, hatukuweza kuwaonyesha, lakini tutakuwa na mpango tukiwa na mkutano mwingine. Nataka mjue ya kwamba namfikiria, lakini masaa imeyoyoma. Nilikuwa nimefikiria ni mimi nitawaita nyote wakati wangu wa kusimama kuongea. Watu wa Kirinyaga pia sikuwaita mjionyeshe hapa. Wazee wa Kikuyu Council of Elders ambao walinisindikisha wakaja kuungana na wazee wa Kiama Kiama. Hao wote tunawaona, tunawasalute kwa sababu ya kuja kushikamana, na ndivyo tuweze kuwa na hii sherehe. Tutaungana wazee wa mlima yote, wazee wa Kenya yote, sababu hata kule Ukambani, kule Uluhiani, kila mahali iko wazee wale wanashikilia. Mimi ningewauliza mtusaidie tuendelee kuzungumza na kushikamana, na msiwe na hofu wananchi. We will not let you down. Na hii unity sio ya kutuma William Ruto Sugoi akafuge kuku zake na ng'ombe zake. Hii ni ya kuleta mabadiliko ya kudumu, na ndivyo Kenya iweze kusimama. Nikimalizia, Wakenya wote, kama huoni mtu unajua hapa, ujue mlango uko wazi, kila mmoja amefunguliwa. Watu wa nia njema waingie kwa hii hema tuweze kukomboa Kenya tukiwa pamoja. Unite, liberate, unite, unite. Bila kuwa pamoja, kushikamana, hatuwezi kamiliza kazi. Kwa Kikuyu tunasema kiara kimwe gitiuragaga ndaa, nguga na Gĩgĩcũgũ. Yaani kidole moja haiwezi kuua nini? Funza. Kwa hivyo tushikamane zote, Tuweze kukomboa Kenya kutoka kwa minyororo ya wale wanatunyanyaza wakiongozwa na Kaongo. Asanteni, mbarikiwe sana.
Haya, tunataka tupate wimbo wa taifa ili tumalize. Wimbo wa taifa, maombi ndio tumalize. Haya, Bishop njoo utusaidie. Bishop Raphael tafadhali.
Ebuni tuombe.